Mtoto wa Neema, kama jinsi unavyoona mazingira yalivyo, tuko hapa kwa ajili ya photoshoot ya EP yangu mpya ambayo itatoka hivi karibuni. Kuna watu wanaweza kujiuliza, onyesha mazingira jinsi yalivyo. Nafikiri mazingira ni sehemu nzuri, ni sisi tu kujichagulia wapi tuchukue, wapi tusichukue, lakini mazingira yako mazuri, yote yamedamshi, ila tumedhaminiwa na tumewezeshwa na Masifa TV, Masifa Entertainment ndio ambayo itakayohusika na promotion na kila kitu chote kuhusiana na kazi. Kaa na mimi ule mwanzo mpaka mwisho.
Ewe msikilizaji na mtazamaji wa Masifa TV popote ulipo duniani, nikukaribishe kwenye new chapter kabisa Masifa TV, ikiwa show ya kibabe itakayokuburudisha, kufurahisha pamoja na kuhabarisha mambo mbalimbali ya kiburudani. Sisi Masifa TV tunazungumzia entertainment. Tunaposema kiwanda cha burudani, tunahisi hapo tupo nyumbani. Ni TV yako pendwa kabisa ambayo haitakuacha mpweke. Ni TV yako pendwa ambayo popote ilipo inaizungumzia entertainment. Kuhakikisha na wewe katika mishemishe yako unajua kipi kinaendelea au yapi yanajiri katika masuala ya burudani. Katika Trending Music Story ya leo utaishi nami Dr. A Sauti ya Dhahabu kukupa madini unayohitaji, madini yaliyo na thamani kuhusiana na entertainment. Na leo tunazungumzia mziki, ikiwa ni sekta ambayo ni muhimu iliyo na wingi wa vijana ambao wanajitafuta katika namna ya kutengeneza majina, na wengi tumeshuhudia wamepiga hatua kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu hiyo, naamini utaungana nami kuwa mziki wetu umepiga hatua kutoka sehemu moja kwenda hatua nyingine. Na binafsi nimekuja na sababu au nimeainisha vigezo kadha wa kadha ambavyo vinaashiria ukuaji wa mziki. Lakini pia sio mbaya na wewe pia kwa nafasi yako ukiwa mfuatiliaji mzuri wa mziki wetu unaweza ukawa na sababu zako za msingi kama utakuwa umeungana nami kwenye hoja ya msingi kwamba mziki wetu umepiga hatua. Ukiwa nami katika ulimwengu mmoja, basi unaweza kuwa na sababu za msingi ambazo utakuwa umeziainisha, aidha sambamba na hizi nilizoainisha mimi, lakini pia unaweza ukawa na za kwako ambazo kabisa ni tofauti, lakini zote zikiwa na viashiria vya ukuaji wa mziki. Twende na kigezo namba 1. Tasnia ya mziki kukubalika kuwa sekta rasmi au maalumu inaweza kutoa ajira kwa vijana na kuondokana maisha tegemezi. Ili tumeshuhudia ndani ya jamii yetu mziki katika asilia ya Kiafrika kidogo ni utamaduni ambao, au nikisema nikimaanisha hapa nyumbani au kwa jamii yetu, mziki ni sekta ambayo ilikuwa haitambuliki kuwa ni sekta muhimu katika maisha. Kwa maana hiyo ilifahamika hapo kabla, mtu anayefanya mziki kidogo ni mtu ambaye atakuwa amepoteza dira. Kwa hiyo mziki haukukubalika kabisa, hivyo aliyefanya mziki alionekana ni mtu ambaye amepoteza dira na mtu ambaye hana umuhimu wala sio mtu wa kuhesabika kabisa katika jamii yetu. Lakini kwa sasa kupitia mziki vijana wetu wanaishi, kupitia mziki vijana wetu wanawasiliana, wanamiliki masimu makali, mawasiliano kiukweli kupitia mziki watu wanapata simu nzuri. Vijana wetu tunavyoona wasanii wetu wana masimu mazuri sana ambayo ya thamani, tofauti labda na watu ambao wafanye mziki. Ili linatupa sisi wadau au wafuatiliaji wa mziki kusema kwamba mziki umepiga hatua. Pale ambapo aliyefanya mziki alihesabika kuwa muhuni, lakini kwa sasa amekuwa ni mtu anayekuwa na heshima zake, anaheshimika, lakini pia anatambulika kwa kile anachokifanya, na amekuwa ni mshawishi mkubwa kwa baadhi ya mambo kuelekeza, lakini pia kuelimisha. Analolisema kupitia ujumbe wake anaweza kuandika Instagram au sehemu yoyote, ukawa moja kwa moja unaigusa au unaifikia jamii kwa wakati huo, na kila asilimia kubwa labda kushikilia au kufanyia kazi. Kwa maana hiyo tayari mziki umekubalika.
Lakini pia kufanya mtu kumruhusu mwanae au mdogo wake naye pia kuingia kwenye sekta hiyo. Ni kwa sababu gani? Tayari umekubalika. Lakini pia kigezo namba 2, kuzalisha wasanii wengi. Kwa sasa tumekuwa na ongezeko la wasanii kila wakati, kila siku na kila wakati. Tumekuwa na maingizo mapya katika list za wasanii hapa nyumbani. Hiyo ni ishara kwamba mziki umekua, kwa sababu hapo kabla ilikuwa ni ngumu sana kupata maingizo mapya au tulikuwa na uhaba wa wasanii, wasanii hawakuwa wengi kwa namna hii, lakini kwa sasa hilo limekuwepo. Ni ishara nzuri na inayoonyesha kwamba kuna ukuaji wa mziki. Lakini kigezo namba 3 ni kupata airtime ndani ya jamii. Unajua bwana, mambo ya mziki haya kidogo yana historia ndefu kwa yule ambaye labda alifuatilia hapo kabla. Mziki ulikuwa anayefanya mziki kwa dhana ile kwamba mziki uhuni, na kweli ilikuwa hivyo kwa wakati, kwa namna moja au nyingine, maana ilionekana anayefanya mziki labda ni mtumiaji wa vileo na kadhalika. Lakini pia mwenendo ulikuwa hauridhishi, mavazi, ina maana usafi ulikuwa umekosa kidogo, ilikuwa na sababu nyingi nyingi, lakini kwa sasa kidogo airtime, na kwa sababu hizo zilifanya kidogo yote mziki au zile jumbe zinazotengenezwa kupitia melodies, kupitia mziki zinakuwa hazina nafasi kwa jamii yetu, kwa sababu anayefanya hicho basi anatambulika kwamba ni mtu ambaye amepoteza dira. Kwa hiyo kwa sasa kupata airtime, ndio maana muda huu msanii wetu anapotoa ngoma tunashuhudia mabalaa kwenye digital platform. Sasa hivi ni makei kwenye YouTube ndani ya siku moja, siku mbili. Mwisho wa siku hii inaonyesha kwamba mziki wetu umekua. Nani anakwenda kusikiliza? Ni jamii ambayo inatuzunguka. Ni ishara nzuri kwamba tumekuwa na airtime ndani ya jamii yetu. Ndio maana unaweza ukapita kwenye mabanda mbalimbali ya urushaji wa mziki, mabanda mbalimbali au karibia kila nyumba. Ni ngumu katika nyumba 2, 3 au 10 ukifanya assessment, ni ngumu kukuta labda unapiga mziki tofauti na wa hapa nyumbani. Hii ina maana kwamba tumekuwa na airtime, wasanii wetu wamepata airtime kwa jamii yetu. Kigezo namba 4 ni baadhi ya ndugu na marafiki kuwekeza fedha. Hii kwa lugha nyepesi kabisa ni management. Kwa sasa tumekuwa na mameneja wengi ambao ni ndugu jamaa na marafiki. Kwa ishara hiyo ni kwamba hapo kabla kwa kutokubalika kuwa sekta rasmi, kwa kutokupata airtime, ilikuwa pia ni ngumu kwa ndugu jamaa na marafiki kuwekeza fedha aidha kumeneji wasanii wetu. Lakini kwa sasa tumelishuhudia hilo limekuwa kwa kasi kubwa. Vijana au wale kidogo ambao wamejaliwa kwa fedha wanajisikia uhuru kutoa kile walichonacho kuhakikisha wanasapoti vijana wenye vipaji na kuwapeleka mjini. Na kwa sasa kupitia wao tumepata majina makubwa ambayo yametoka kwenye zero na kuwa mahero kupitia mziki, kwa sapoti wanaoipata kutoka kwa management mbalimbali ambazo zimejitoa kwa namna moja au nyingine. Shout out sana kwa mameneja wote ambao kiukweli wamechangia katika hili kupata majina makubwa, kufanya wasanii wetu kuwa mabrand sasa hivi ambao wana make money kupitia mziki. Lakini namba 5 ni ongezeko katika uzalishaji au uimara katika uzalishaji. Ilikuwa ni ngumu kidogo hapo kabla. Tuliishi wasanii wetu wengi waliishi kwenye audio, projects za audio. Ilikuwa ni ngumu sana msanii kumkuta anafanya video. Baada ya kuingia nani studio, anarekodi mziki, anamaliza, baada ya hapo upepo umekata. Lakini kwa sasa imekuwa back to back. Mtu anaingia studio, anatoa audio 2 days, 2 days video. Baada ya hapo mwisho wa siku siku mbili tatu tena nyingine. Kwa hiyo imekuwa ni urahisi msanii ndani ya mwezi mmoja anaweza kufanya track 3 na zote zikapata video. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko katika uzalishaji wa muziki. Kwa hiyo wasanii wanapishana studio, imekuwa every time every day wasanii wetu wanaingia studio. Sio ile bana subiri kidogo tuangalie tumepiga moja hii bafu kwa mwaka mzima tunatoa ngoma 2 ngoma 3, biashara imeisha. Ndio maana kwa sasa mpaka tumefika hatua kufanya EP, ma-album. Hii ni kuonyesha kwamba tumekuwa na ongezeko katika uzalishaji. Ilikuwa inatokea kidogo msanii ukimsikia ametoa ngoma mwezi wa kwanza, kupata ngoma nyingine hadi mwezi wa 12. Sasa hiyo kidogo inafanya msanii kama vile haishi Katika ulimwengu wa muziki. Hivyo ni viashiria vichache katika vingi ambavyo vinaashiria ukuaji wa muziki. Na kupitia hayo tumeshuhudia ushindani wa kimaendeleo baina ya wasanii wetu, jambo hilo linalopelekea uwepo wa makundi tofauti ya kishabiki, hivyo kufanya mashabiki kushindana kila siku usiku na mchana kwenye vijiwe mbalimbali, watu wanabishana, kila mtu akivuta kwake kwa kumnadi msanii anayemkubali, kwa kumnadi msanii anayempenda. Lakini katika yote hakuna mdhani au tunafanya yote bila kuwa na mzani wa ulinganifu. Kwa hiyo tumekuwa na dhana ya ushabiki inayopeleka watu kuvutana, lakini hatuna sehemu maalum rasmi kabisa ya wakati wote. Ila kwa upekee kabisa Masifa TV tunawapongeza Baraza la Sanaa kupitia Record Awards, ambazo kidogo hii inakuwa inatusaidia kwa namna moja au nyingine kutangazia washindi, inasaidia kwa namna moja au nyingine kupata wakali wa mwaka au washindi wa mwaka, hivyo kufanya washindi wa tunzo hizo kuziba wengi midomo ambao labda walikuwa wakipiga ngebe nyingi katikati ya mwaka au mwanzo wa mwaka. Na baada ya yote, baada ya matangazo ya tunzo, tunakuwa na wale washindi. Lakini sasa hao kidogo inakuwa ni washindi wa mwaka mzima, ila kabla ya kumaliza mwaka kidogo tunakuwa na ukakasi wa kupata sijui mwezi wa kwanza nani amekuwa mshindi, mwezi wa pili nani amekuwa mshindi, nani amekuwa bora zaidi katika production, nani mkali wetu wa mwezi, nani mkali wetu wa wiki. Basi kutokana nayo yote kidogo, Masifa TV tunazungumza burudani, tunazungumza entertainment. Kwa siku ya leo na kutangazia wabora wetu. Kwa siku ya leo tukaona sio mbaya, Masifa TV katika Trending Music Story tumekuja kutangazia wabora ambao wamefanya vizuri katika mwezi wa sita. Hili kidogo sio kesi kuja na, ila kabla ya kumaliza mwaka wa 2023 ambapo tutakwenda kupata washindi kupitia Record Award ambayo imekuwa kabisa wanatusaidia katika kupata orodha ya wasanii ambao wamefanya vizuri katika vipengele mbalimbali. Kabla ya kufika huko, Masifa TV tukaona sio kesi kuja na tunzo za wiki, lakini pia tunzo za mwezi ambazo kwa namna ya kuleta mzani tukaona sio mbaya kuja na tunzo za wiki na mwezi za Masifa TV kupitia Trending Music Story, kuhakikisha wewe shabiki ambaye unafuatilia mziki, unaishi na master wetu, unapata kila ambacho labda ulikuwa umekimisi kwa muda mrefu kukipata, na kufanya kidogo utambe ujinadi kwa msanii unayemkubali endapo atatokezea kwenye list za Masifa TV kwa ubora alioonyesha ndani ya mwezi au ndani ya wiki husika. Hivyo ifuatayo ni orodha ya video zilizotazamwa zaidi mwezi wa sita kwa hapa nyumbani. Na katika hili, kwa sababu bado ni show yetu ya kwanza, tumeanza tarehe mosi kabisa ya Juni hadi leo ambapo tumefikia ni tarehe 12. Kwa hiyo ni washindi wa mwezi wa sita, lakini kidogo wamegusa mpaka mwezi wa saba, lakini kwa sababu ni show namba 1. Lakini show inayofuatia kidogo tutazingatia kuanza kabisa na Juni, na maana show namba 2 na kuja Juni mosi, Julai mosi hadi Julai 31. Na tumetumia vigezo kadha wa kadha kupata video kali ambazo zimetazamwa zaidi 2023 mwezi wa sita. Kigezo namba 1, video iwe imetoka tarehe 1 mwezi wa sita. Hicho ni kigezo cha kwanza kufanya video hii iweze kuingia katika list. Lakini kigezo namba 2, video iwe imeeneza K5 na kuendelea. Kwa hiyo inawezekana video yako au video ya msanii umpendaye imekuwa na K2, K3, ndani ya mwezi mzima kuanza hiyo Juni mosi hadi Julai 12. Kwa hiyo inawezekana labda ikawa kwenye views chini ya hapo, lakini ikawa imefanya. Lakini sisi kwa listi yetu ambayo tumeandaa imeanzia video bora za 2023 mwezi wa 6. Tunaanza chini, tunakuja kumalizia na video namba 1. Nafasi ya 8 ni Kijeba toka kundi la Grand Music.
Wafanya fujo wengi hivi wanaitwaga nani? Ni vijeba. Na ujuaji mwingi uleta shobo jukwani. Wanaleta ushambamba eti na wanajigamba, wejichanganye kukamani kuvishe shanganga. Kaniboy, kaniboy.
Hii ilitoka Juni 18 na mpaka sasa ina views K5.174, nikimaanisha 5174 kufika leo tarehe 12 siku ya Jumanne ina views K5.174. Hii ni kundi ambayo kupitia Kijeba imeshika nafasi hiyo kupitia Trending Music Story kwenye wakali au video kali za mwezi wa 6. Namba 7 ni Walimwengu.
Asante kaka mimi kwa kuja kuniona, ni mdogo wako mimi kaka, minaumwa hali yangu mbaya kaka, kama unavyoniona, na mengi kaka, hebu ngoja nikwambie, huku kwetu kuna wachawi ni balaa. Ni mengi nataka nikueleze, ningeomba utulie. Ni mdogo wako shule nimeachishwa mpaka sasa sisomi, nilivyorogwa sijui hata kisa, yani mbele sioni. Mama jana tumemzika, baba naye kachizika, Beneti naye amefisha, Felisi wapi mtoto umetwacha.
Walimwengu video kutoka kwa Franksio na Wizgang. Hii ilitoka Juni mosi, na maana Juni tarehe 1. Video hii tulipokea kwenye industry yetu ya mziki na mpaka sasa ina K10.808 ikishika namba 7 katika list za video bora za mwezi wa 6. Namba 6 na Uunda yake Kizo Boy na Belami Muka.
Shimwimanya ninabomona uno mwana angabole bote shikelele bijanga byose mtema malenga wale.
You know, no, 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 no. Vyose vya motenda vole bope, vyose vya mowela mo chimbelele.
Hii ngoma ilitoka Juni 17 na mpaka sasa tunavyozungumza kwenye mtandao wa YouTube ina K11.204 ikishika namba 6. K11, K12 kumrazi, K11.204 ikishika namba 6. Namba 5 ni Tawile. Namba 5 ni Tawile toka kwa Roc Nation, Special Boy na Emoda.
Shida nyingi, vingi vikwazo, tena umelogwa, nyota yako ipo kwa wenzako. Waganga feki washakuchanja machale feki, bingwa kuonga madanga kupenda nyumbani uwacha sente. Una cheti diploma lakini ukitafuta kazi upati, so usiku mchana hata ukilala ndoto uoti.
Hii ilitoka Juni 11, Juni 3 mpaka sasa ina views 11K.497. Ngoma la Tawile hilo likishika nafasi ya 5.
Nafasi ya nne ni Duro. Nafasi ya nne ni Duro toka kwa Avri Simba.
Yeah. Umepambwa sura, umepambwa na mwendo, shukurani kwa aliyekuumba na aliyekuzaa kwenye kuzurula, nikakona mrembo, hapo ndipo nikaipata nyumba ya mimi kukaa. Ujanja sina, ujanja sina, I wanna be your commando.
Hii ilitoka Juni 3 na mpaka sasa na K 12.178 ikishika nafasi ya nne. Nafasi ya tatu ni Tutaviacha toka Timu Striker.
Tutaviacha o, tutaviacha o, tutaviacha o, tulivikuta na tutapita o.
Da Jean le docteur.
Ulicho nacho ndicho chako, usichipane dadawe.
Vieux Tarké.
Ulicho nacho ndicho chako, usichipane kakawe. Hakuna jemedari mbele ya kifo, tunajua ile sio vitisho.
Timu Striker. Hii ngoma ilitoka Juni 11. Tukawa tumeletewa ngoma hii kwenye kiwanda chetu cha burudani na mpaka sasa tunavyozungumza ina K 12.369. K 12.369 mpaka tunazungumza leo. Na namba 2 ni Eombo ya Tata toka kundi la After All Brand
Ni muwe pelo, ni muwe vito. Abenu mzembwa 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 mzembwa. Banyolo bobe mamolera manga anda na anda. Mushilole uno itu ya matemo yenu mochivis genge bigu yani bi bale bana bamboto leba Kibraza.
kwa Juni 10. Juni 10 tukapata nyimbo mpya inaitwa Eombo ya Tata toka After All Brand, na mpaka sasa tunavyozungumza ina K 14.197, hii ikishika namba 2. Na mshindi wetu ambaye ni namba 1, ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi kuliko zote ikishika nafasi ya kwanza ni Maonde Imaki toka kwa Tina Brand pamoja na Bernard,
Twingele, twingele, twingele mwesomba, isomba ya tata, mule malongo, maonde imake. Twingele, twingele, twingele mwesomba, esomba ya tata, tamule malongwe maonde imake. Twingele, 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 twingele mwesomba, isomba ya tata, mule malongo, maonde imake. Yo, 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 twingele, twingele benu ya tata.
toka kwa Tina Brand na Bernard, ambayo hii imeshika namba 1 ikiwa na views K 39.671. Hii ilitoka Juni 16. Hii ni list ya ngoma 9, ngoma 8 zilizofanya vizuri, video zilizofanya vizuri mwaka 2023 mwezi wa 6. Nafikiri hiyo ni list ambayo Masifa TV tumetoka nayo, ambayo tumeishi nayo na tumeona showcase tuweze kuja nayo kwa kama msikilizaji na mtazamaji wetu ambaye uweze kuenjoy na ufahamu yapi yanajiri kwenye entertainment. Kwa hiyo sio mbaya endapo kuna orodha yoyote au ngoma yako ambayo utakuwa tumeacha katika listi hii na imefanya vizuri aidha sambamba na ngoma moja kati ya hizi au zaidi ya hii, basi Sehemu ya comment uweze comment na utupe maoni yako ili kwa marekebisho ya show inayofuatia. Asante sana, ulikuwa nami Dr. A Sauti ya Dhahabu ambaye nimekukusanyia taarifa hizi, na naomba endelea kuwa nasi. Usikose kusubscribe account yetu ya Masifa TV au Masifa Entertainment ili kupata update mbalimbali zinapojiri.